Wa jiji la Mbeya. Leo siku ya Jumamosi nilipanga kufanya ziara katika maeneo mbalimbali ya halmashauri ya jiji katika miradi yetu ambayo inaendelea. Lakini kwa bahati nzuri Mheshimiwa diwani wa kata ya Isese akawa amenitumia message kwamba bwana, kuna harambee hapa ambayo wanaendelea nayo ya ujenzi wa matundu 8 ya vyoo. Kwa ujumla ziara yangu imeanzia kata ya Masekwa kama mnavyojua, pale tuna shule ya sekondari ambayo tunaijenga. Sasa hivi tunajenga maabara pale, tuna madarasa mawili ambayo wanafunzi wanaendelea form 1 na form 2, tuna wanafunzi karibu 101. Lakini tumeamua pale kufanya base ya shule ya sayansi, nia yetu kubwa pale tujenge mabweni na iwe shule kwa ajili ya masomo ya sayansi. Sasa tunavyoongea tayari tushapeleka milioni 100 na kitu kwa ajili ya kujenga maabara, na nashukuru tumepita pale, pita Mheshimiwa diwani amechakarika, majengo matatu yako tayari yameshapauliwa na sasa hivi wanapiga blundering kwa ajili ya kuweka nini, kuweka ceiling board, ya wanapiga gypsum, na bahati nzuri tumekuta material yote hapo na kazi inaendelea vizuri. Lakini katoka pale nikaenda Itagano, kata Itagano, bahati mbaya Mheshimiwa diwani kidogo alikuwa ametoka, tukutana naye. Lakini kule kuna shule ya sekondari ambayo ilikuwa imejengwa lakini haijaanza na shule haikujengwa katika muonekano mzuri ambao unatakiwa kwa mujibu wa sheria. Lakini tutaifanyia fikra namna gani tuone kwamba na kule Itagano ile shule tunaweza tukaisajili nao wakapata. Mpaka sasa shule ya sekondari kule haijaanza. Lakini tukatoka pale tukaenda katika kata ya Tembela ambako tunajenga zahanati iliyokuwepo ilikuwa haijaisha. Lakini zahanati hiyo sasa hivi nimekwenda, kwa kweli nimekuta tuseme 95% zahanati kwa jengo la zahanati limeshakwisha lote. Sasa hivi kinachosubiriwa kwa jengo la zahanati ni umeme, na jiji kama jiji tumeshaandika barua TANESCO kuomba kwamba tuambie gharama za umeme tuweze kulipa na kituo kianze. Kilichobaki sasa tunajenga choo cha nje. Lakini zahanati kwa ujumla imekwisha, majengo jengo ni zuri na jengo liko katika standard nzuri kabisa, na tunapelekea milioni 32. Na tuliazimia sisi waheshimiwa madiwani wa jiji kwamba ile miradi yote ambayo ilikuwa bado haijamalizwa, hasa miradi ya afya, tuipeleke spidi ili wananchi waanze kupata huduma, sio magofu tu yamekaa kwa muda mrefu. Kwa hiyo tulipopokea hela tukapeleka karibu milioni 400 na kitu, tukazigawa katika hospitali ya zahanati ya Itiji ambaye nayo hivi leo wameshamaliza asilimia kubwa, sasa hivi wako katika ujenzi wa choo cha nje. Lakini kuna zahanati ya Itezi nao wanajenga choo cha nje, jengo la hospitali limeshakamilika. Tuna zahanati ya Tembela, tuna zahanati ya Iduda. Lakini hivyo vituo vyote tunatakiwa vianze kazi muda si mrefu, zahanati zianze kuhudumia wananchi, na zote ambazo nazisemea ni kwamba ziko katika eneo la mwisho. Majengo ya zahanati yameshakamilika, tiles wameshawekwa vioo nini, yani kila kitu, alumini imeshawekwa kila kitu, kilichobaki ni mambo ya vyoo vya nje tu kumalizia. Kwa hiyo ni azma yetu kwamba kuona kwamba yale ambayo yalikuwa yamelala tuyaamshe ili wananchi wetu waweze kupata huduma. Kama tunavyojua jiji linazidi kutanuka na watu wanazidi kuwa wengi, kwa hiyo lazima huduma za afya zienee kila mahali ili wananchi wasiendelee kupata tabu. Lakini kituo chetu cha Nzovwe kama ambavyo mlitoa taarifa huko nyuma kiko tayari, tumeshakifungua na vifaa tiba vimekamilika, na sasa hivi hospitali ya Nzovwe wameshaanza tayari operation kwa ajili ya mama wajawazito, na washafanyiwa mama operation pale, wamama wawili watatu, na afya zao zinaendelea vizuri. Lakini ziara yangu bado inaendelea sasa hivi kwenda kutembelea kituo cha Igawilo. Kama ambavyo mnajua kuna hela ambayo tuliletewa hapa mwishoni karibu shilingi bilioni 1 kwa ajili ya majengo mengine matano ili hospitali ya wilaya na ikamilike. Kwa hiyo na speed tunaanza nayo ni kubwa, lakini huwa kila mara tunapitia kwenda kuangalia hali ikoje. Kwa hiyo na ziara vile kwenda kuangalia pale. Lakini vile vile mtakumbuka kwamba kuna shule ambayo tulianza kujenga English medium, shule ambayo tumeipa jina la chifu wetu Rocket Mwanshinga eneo la Nsalaga Uyole. Ile shule naye tulishakamilisha madarasa 6, lakini bado kuna ujenzi wa madarasa mengine. Kwa hiyo naye napitia kwenda kuiangalia hayo madarasa 6 ambayo tumekamilisha, tushasajili na wanafunzi kutoka darasa ya madarasa ya awali mpaka darasa la 3, na tumesajili wanafunzi 320 na masomo yanaendelea, lakini na ujenzi unaendelea ili tuweze kufikia lengo la kwamba hizi shule za English medium tuweze kuziweka katika maeneo tofauti, tuzigawe Uyole, tuna Magufuli, tuna Mkapa. Basi tutakuwa tutaangalia mingi nini ya kuyafanya. Lakini nia kubwa ya ziara yangu ni kwenda kuona kwamba ile miradi na kuendaje na kutia hamasa kwa wale ambao wanafanya kazi ya kuzisimamia na kuangalia ubora wa miradi, kwa sababu unapokwenda kuangalia sio kwenda kutembea, lakini unaangalia na ubora wa miradi umekaeje. Kwa sababu mimi mwenyewe nimepitia pitia kwenye mambo ya ujenzi, nyinyi wengi mnajua huko nyuma ndio ilikuwa shughuli zangu hizo. Kwa hiyo kidogo hiyo fani ipo, kwa hiyo tunapitia, tunaweza kuangalia ili hali iweze kuwa, majengo yaweze kuwa ya kuridhisha na tuweze kumaliza ile kiu ya wananchi ambayo wanaitaka.